Lulu, umeniita hapa unasemaje?
Fadha, mimi nilichokuta hapa hakuna chingine zaidi ya urisi. Baba, mimi nataka urisi. Unipe na mapema, nataka urisi wangu. Tusizungushane kabisa.
Urisi gani unaotaka wewe, wa nyumba au wa kitu gani?
Sasa baba, kwa mawazo wako urisi gani ambao wengine waliokuwa nao zaidi ya uchawi? Una urisi gani wengine? Huna mali, huna chochote zaidi ya uchawi. Sasa mimi ninachokifuata hapa, nataka mikoba yangu kabisa.
Sikiliza Kichululu, kukupa mkoba wewe mimi sio tatizo, lakini sio niliyokupointi, kwa sababu wewe bado hujawa wa kupewa mkoba. Unanifahamu? Ule mkoba wewe huwezi, kwa sababu wewe siri zako mwenyewe huziwezi. Mkoba una mambo makubwa ule mwanangu, huwezi. Wewe unautaka tu, lakini mkoba huwezi.
Sasa baba, siwezi vipi? Kwani mkoba unahitaji elimu? Wewe mbona hujasoma? Wewe mbona hujasoma? Umemaliza chekechea tu ndio umekimbia skuli. Si bora mimi nimefika darasa la 7. Tena wewe uchawi siwezi vipi? Uchawi una masharti ya. Mimi baba nataka nilichofuata hapa, nataka mikoba. Tena unipe na mapema kabisa.
Uchawi una masharti ndio. Ni kuweza mdomo wako, ni kuweza siri, kwa sababu katika kijiji kuna mambo makubwa ambayo yanatokezea. We mdomo wako huwezi, na kila siku mimi kuna baadhi ya mambo nakukataza tu, unayafanya hayo kwa hayo, unayarejea. Je, leo nikija nikikupa mkoba mwanangu, si nitakuja kufedheheka mimi hapa? Mimi nani anajua hapa kijijini kama mchawi? Eh? Ni kwa sababu ya kuweza kuziweza siri zangu. Wewe siri zako mwenyewe unazitoa, halafu unasema nataka mkoba.
Mimi najua baba hutaki kunipa uchawi kwa sababu ya mambo yako. Nitajua siri zako za hapa nyumbani na huko uchawini. Kwa sababu naamini baba huko uchawini kuna mambo mengi mazuri, ndio maana mimi hutaki niingie kwenye uchawi. Naamini huko kuna wanawake wazuri, kuna wanawake wenye maziwa makubwa, kuna wanawake wenye mabuni. Sasa na haya ndio mambo yangu baba. Nichukue huko na mimi nikajifaidie. Wewe tangu afu marehemu mama huna hata malengo ya kuoa, kwa sababu huko unapata vitu vizuri. Ndio maana mimi nataka kunichukua, utajua baba anafaidi vile. Baba, mimi nataka na mimi niingie huko huko. Sasa ninachotaka kujua hapa, unanipa mikoba unipi?
Ina maana wewe unataka mkoba kwa ajili ya kufanya mambo hayo, ya kwamba wanawake kutaka ukubwa, kutaka nini, au vipi?
Sasa kitu gani nyingine nitajibu kunipa?
Sasa nisikilize Kichululu. Mimi mkoba wewe siwezi kukupa kwa sababu wewe mavi yako huyawezi. Mkoba huwezi kuupata. Na mkoba mimi sikukupointi wewe. Kaka yako Alfa ndo nataka kumpa mkoba, sio wewe. Wewe chenga tupu.
Baba, mimi sielewi lolote. Ikiwa kaka, ikiwa nani, mimi ninachotaka ni mkoba. Mimi naondoka baba. Inataka kujua mkoba unanipa unipi?
Mimi mkoba sikupi, nenda.
Unipe baba mkoba.
Nenda, tutaongea baadaye mimi na wewe.
Baba, mpaka kwenye uchawi na roho mbaya, mpaka kwenye uchawi kunipa ule uchawi tu na roho mbaya. Jenge komba vitu vingine. Ungekuwa tajiri ungekuwaje? Nipe uchawi baba.
La kwetu ya kuku, penzi lingekuwa tunao, la kwetu ni epo, penzi lingekuwa utamu tamu, letu sukari kuru, au penzi lingekuwa usingizi, tulale paka kesho. Baby, yale mambo ya chumbani, unipe vyote wangu hani, oh my sweet my only one, I love you my baby. Baby, yale mambo ya chumbani, unipe vyote wangu hani, oh my sweet my only one, I love you my baby. No mimi sina mwingine, no wangu mimi, muda wote niko naye. Oh yeah, no wangu mimi, sina mwingine, muda wote niko naye.
Baby, asubuhi unipe chupa la pombe mimi
Yeah, my brother.
Naambia dogo Kichululu.
Fresh, umeingia. My brother.
Umeingia mwanangu. Yo. Kunya.
Kunya.
Vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Good good.
Naona upo.
Karibu kijijini. Ah, mzee kwa kimya kimya haya.
Utawala au sio? Ah, kimya kimya vipi?
Ulijua kama utapiga simu ndio kuagizia zawadi sio?
Ah, zawadi zipo bila
Ah.
oh my sweetie, tam tam kama pipi, for you I love me totally me, my banana. Baby, yale mambo ya chumbani nikupe vyote wangu hani, oh my sweet my only one, I love you my baby.
Oh yeah, no wangu mimi, sina mwingine, no wangu mimi, muda wote niko naye. Oh yeah, no wangu mimi,
Kaka, umejipanga vipi na yule mgonjwa kule nyumbani?
Wewe zungumza tu mpaka utakapofikia, alafu na mimi nitajua ni jinsi gani nikujibu.
Sasa nizungumze vipi na mimi nimetoka huko, nimekufata hapa tuje tuyazungumze maneno, tuyapange yawe vizuri, kila kitu kiendane.
Tufikie lengo gani? Biasha. Wewe kama kaka yako anaumwa, mtajua nyenyewe vya kumtibu. Unanifahamu? Sasa hapa unakuja kuniambia sasa anaumwa, sasa mimi ndo nilimpa homa.
Kaka, watoto walishakufata na mimi nimekuja ili tuyapange vizuri, na wewe ndio chanzo cha maradhi ya kaka yangu. Ushanifahamu eh? Na kitu kilichomtoa hapa ni wewe, na ndio maana mpaka hii leo yupo kitandani kalala, anaumwa kwa ajili yako wewe. Eh? Umemuua baba, umemuua mama, unamuua yeye, kesho zamu yangu. Lakini kwa hilo ufahamu kwamba sio mimi tu, hata na wewe utakufa, lakini utakufa kifo kibaya kwa sababu huna ndugu. Na hivi usifikirie hii ni dunia tu ndugu yangu inokuhadaa. Dunia ni mapito. Kama walikufa wa nyuma na sio wa mbele hatubaki. Ila nakwambia vipi, majaribu ni mabaya. Tulia ndugu yangu, tulia. Shoka.
Wewe ushamaliza kuzungumza? Kama ushamaliza kuzungumza, karibu.
Nasemaje? Haya yote umesababisha wewe, na huu msalaba huu utaubeba huu. Haukutoki maisha yako.
Mtibuni kaka yenu kama mnamweza. Mnakuja kufanya nini hapa? Eh? Kitu gani mnakuja kukitafuta hapa? Kaka anaumwa, kaka anaumwa. Mimi nimfanye nini? Nendeni hospitali huko. Ala.
Samahani dadangu, naomba nikuulize. Kuna sehemu niko naenda pale kwa mzee Toli, sijui unapajua?
Ni mgeni hapa eh?
Nilikujaga zamani sana. Sasa sipakumbuki tena.
Aha, basi usije dada, itakuwa umejichanganya. Kwa mzee Toli nyumba ile pale.
Aya, asante, ila dada anaonekana mzuri. Wewe mgeni hapa kijijini kwetu?
Mimi mbona nipo, mimi mzuri. Asante. Asante shoga yangu.
Mashallah, shoga yangu, hauna namba yako ya simu maana nimekupenda bure.
Haya, andika 06 72 10 87 75.
Aya, asante shoga yangu, nitakutafuta kesho tupate kuongea vizuri.
Haya, usijali, karibu.
Aya, kwa heri eh.
Hi? Mwamba. Ah, huyu mzee sidhani kama anapona.
Ah.
Yaani hapa kama ni fomu kashaijaza hapo mwanangu. Wewe jiandae kumiliki huu mjengo eh? Ile nini? Nikukuta umekaa pale yani ile. Na maskani tunaihamishia hapa hapa.
Kwa mwanangu ushanimilikisha yani, unataka hapa ndo ile tunaweka Jamaika mwanangu eh? Tumeweka vimeza meza vyetu hapo vya maskani, tunakula vile vitu vyetu nini.
Ndio ilivyo kwa sababu angalia yule mzee alivyo, hali yake mbaya. Israeli mtoa roho kashamwijilia yule. Muda sio mrefu, muda wote anachukua roho yake.
Sema nini mwenetu? Mimi kama nini baadaye nitatia ndichi hapo maskani au vipi?
Sema nini mwanangu? Jiandae kumiliki hii nyumba. Na wahuni wote tunahamia hapa.
Ah. Baridi tu mwenetu yani, kama nini ile?
Acha nende maskani mara moja.
Haina noma, tutakutana mishare mboi wangu.
Usijali mwamba.
Baridi.
Ali. Nani?
Ah, si unamuona msela wangu tulikuwa tunapiga story hapa zile mbili tatu, wewe mwanangu sana yule shangazi.
Hali si mzuri ya baba yako. Hali mbaya. Mnaingia na watu hawaeleweki, hujui kama mwanamume si mwanamume, mwanamke siye, ili mradi binadamu tu. Na hali yake kama hivi vile mnavyomuona. Halafu isitoshe, nyie mnafanya hivi. Huyu mdogo wenu je?
Kishakuwa yule mtoto wa kike tayari, kishakuwa yule shangazi.
Kwa taarifa yako, hajaja kulala jana usiku, tumekesha na mgonjwa mpaka asubuhi.
Ha?
Mpaka muda huu hajaingia bado.
Kwa ndo kunaambia humu ndani hayumo, yani toka jana yani.
Hayupo. Ndo nashangaa hivyo vituko vyenu mnavyofanya.
Sema nini shangazi? Hilo isiwe kesi. Hilo swala niachie mimi mwenyewe, mimi mwenyewe nitamalizana naye.
Sikiliza, hii kesi siwezi nikakuachia wewe tu peke yako. Lazima nitamweka chini Bakari nimfahamishe, kwa sababu sasa hivi mnaendea kubaya.
Sivyo mnavyofanya hivi. Mmenisikia eh?
Sema naye anazingua sasa. Ila nitamuelekeza shangazi, wala usijali. Meachilia niingie ndani nimcheki mzee hali yake anaendelea.
Kweli dunia imejaa mazuri, acha nikusifie we ni mzuri. Tumekutana nimevutiwa na wewe, nimependa wewe uwe wangu. Kama utanipenda nitakupa tiketi, utembelee moyo wangu, ili uone vile jinsi unavodunda, yani moyo wangu kwako umesha saini. Naomba kubali uwe wangu, naomba kubali, naomba kubali uniitikie, yeah. Naomba kubali, naomba kubali uniitikie.
Shikamoo kaka. Oya we, Kidampa, hebu sogea hivi kidogo. Naweza ukaniambia unatoka wapi sasa hivi?
Wewe mbona unakuwa unatoka mundani, kuna mtu anayekuuliza?
Oya we, mwanaume akiongea kwenye hii nyumba yani, we sungura unatakiwa ukae kimya yani. Tusikilize kauli ya mwanaume akiongea. Nimekuuliza unatoka wapi muda huu sasa hivi?
Natoka kwa mama mkubwa.
Natoka kwa mama mkubwa. Natoka kwa mama mkubwa. Unajua mimi sikwepeshi. Afu mimi sinaga story nyingi za kuimba tarabu. Niambie yani, alafu nimeambiwa jana humu ndani ukulala yani. Hivyo hujui humu ndani kwamba father anaumwa? Eh? Alafu wewe mwanangu unazurura unaenda zako kurudi eh? Unatoka kwa basha yako sio? Au sio?
Wewe mbona unakuwa unaenda safari zako, kuna mtu anayekuuliza? Nimekwambia natoka kwa mama mkubwa, mbona nimekujibu?
Unatoka kwa mama mkubwa. Utanipeleka kwa mama mkubwa wako, sogeza mbele. Anzisha safari. Mimi sikwepeshi.
Unanifahamu mwanangu? Kushahangaika sana kutafuta kazi, umerudi tena kijijini ukanishauri, baba, nataka unisaidie kama ulivyonisaidia kunisomesha nipate kazi, au sio? Sasa ninachotaka mwanangu unisikilize, nataka nikupe mkoba.
Mkoba?
Ndiyo mwanangu.
Mkoba gani baba uliokusudia huo?
Umehangaika sana, watu wanaangalia makaratasi yako wanakurejeshea mwenyewe, hawakujibu chochote, wanakuambia kazi umekosa kutokana hauna vigezo kwa mujibu wa makaratasi yako. Lakini sio hivyo, wale unaona wote wanaotembea na mabrado wale wamefunga tai, gari kubwa, usifikirie kwamba wale wamesoma wote. Hapana, kuna mambo yanafanyika, na ndio maana ukamwona anatembelea brado. Sasa wewe utahangaika mote na makaratasi yako, mwisho utafungia maandazi au visheti, lakini kazi huwezi kupata kama hukunisikiliza mimi babako. Ninachotaka mwanangu ni kukabidhi mkoba, sio ule mkoba ambao nakutuma kila siku uende sokoni ukachukue tungule. Hapana, nataka nikupe mkoba hapa kijijini, watu wawe wanakuwekea heshima, wakuheshimu. Heshima itaanza kijijini pako, halafu utapokwenda mara ya pili mjini unapata kazi bila wasiwasi. Utakapopeleka makaratasi yako yote, basi wewe utafanya kazi na utakuwa mkubwa. Nataka nikupe uchawi.
Uchawi tena babangu?
Ndiyo.
Baba, ina kusoma kwangu kote kwamba nije kuishia kwenye uchawi? Swala hilo kwangu mimi bado sijaliafiki kabisa.
Sasa wewe wakati umesoma na nitakapo kuongezea vitu ndani yake, ina maana wewe tayari kushakuwa mkubwa. Utakuwa mkubwa wa kijiji na utapokwenda popote mambo yako yananyooka.
Kwa nini usimpe Kichululu ambaye yupo naye hapa nyumbani kila siku?
Wewe na Kichululu nani kasoma?
Ni mimi baba.
Sasa nimekuchagua wewe makusudi ili wewe nimekusomesha ili nije nikutumie baadaye. Najua wewe kichwa chako kinafunguka. Leo unaenda kuniambia unaenda na makaratasi yako kule unarudi. Mimi napenda. Sio umesema nikusaidie mimi, kwani hutaki kunisikiliza?
Baba, mimi sitaki ukubwa huo uliokusudia wewe kwamba mimi nije kuwa mchawi. Mimi nataka kuwa msomi baba.
Oya. Nini sasa unachoniletea hizi? Oya we kunguni. Unashtuka shtuka nini? Unajamba jamba nini haya? Hebu wasikia. Hebu sogea hapa mtoto wa kiume, nimekuita mwanangu.